Na kanisa limetakiwa kutopendelea mrengo wowote wa kisiasa kipindi hiki ambapo taifa linakodolea macho uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Viongozi kaunti ya Narok wakiongozwa na Gavana Samuel Tunai na Kamishna wa Polisi Isaac Masinde wakizungumza katika uwanja wa William Ole Ntimama ambapo kuliandaliwa maombi ya kaunti hiyo, walisema kanisa ni kiungo muhimu cha umoja, hivyo basi halipaswi kuegemea upande wote wa kisiasa. Tunai anayetaka kuwa seneta wa Narok baada ya kustaafu Agosti 9, aidha amewataka wote watakaoshindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao kukubali matokeo ili kuweka taifa salama.
Msigawanyike, kwa sababu kanisa ikigawanyika, wale watu ambaye wanapiga kura itakuwaje? Yes, lazima mpige kura, lakini msijitokeze sana, because if the church wakiingia front kugawanyika kabisa, what will the followers do? What will the youth do? Mkiongea mbele sana, si watashika visu na mshale? As the governor of this county, na mumeona ya kwamba tayari tumewekwa hotspots. I want the church to take another role, because when you will need you, you will not be an arbitrator if you are already inside. Kama wewe utakuwa pia ni mojawapo ambayo umeenda kuingia katikati. Play some role where when you'll be needed utakuwa arbitrator, because if we have already been, kama already sisi ni hotspots, we'll need you somewhere.
Kwa hivyo mimi naomba tu muweke amani, tumalize uchaguzi. Uchaguzi ni ya siku moja, lakini Narok itakuwa na Kenya itakuwa even after election. Narok itakuwa na Kenya itakuwa.
Tumeomba ya kwamba lazima tuwe na nafasi tuketi na wao ili tushauri kwa maombi na hata tuwe na maelewano kwa mambo kadha wa kadha kulingana na wananchi na ile raia ambao tunaongoza. Tuko ndani yao kila siku na tumesikia kilio yao. Tunawapenda nyinyi wanasiasa, nyinyi ni washirika wetu. Haijalishi kama wewe ni governor, MCA au nani, na kama vile mnavyoheshimu Mungu, muheshimu wakuhani wale wanaongoza kwa mambo ya maombezi. Hiyo tu ndiyo maombi ninaomba.